Ikiwa tu ndo mwanzo, ukoko unaalika maua.
Tuko hapa Webuye kwa 6th edition ya michezo hii, lakini hii ni mara ya pili ambayo tunafanya mambo ya vikapu basketball. Timu ziko kushinda nne ambazo ziko hapa, na tungependa kuanza league ya hii area, tuanze chechea, watu wakikuja juu, wakikuja kwenye chipukizi na wakija kwenye league, tujaribu kusukuma watu waende nje.
Ni katika chuo kikuu cha Masinde Muliro mjini Webuye, vijana hawa wakijaribu kila wawezalo kupasha misuli moto, tayari kumenyana kwenye fainali ya mpira wa vikapu. Huyu hapa patron wa Waziri Super Cup, Balozi Big Ted, akiwasihi vijana hawa kutokufa moyo na badala yake kukaza buti.
Namba moja, wasikate roho, wasikate tamaa. Tungependa kuona vile tunaweza fanya kazi pamoja kusaidia vijana, kwa sababu ukiangalia passion iko, unaona sasa ni kupatiwa ile kipawa, na wengine wetu tushapiga miaka ambazo tumecheza tukamaliza, sasa ni kurudisha tu, kurudisha mkono mchezo ambao ulituinua na ikatupeleka kila mahali. So wasikate roho, wasikate tamaa, tuko nao, tutasukumana nao, kama ni viatu, kama ni equipment, mpira, na pia mwishowe kuangalia vile tunaweza fanya, hata kama ni kuongelesha serikali kuu itupe uwanja huu, iseme uwanja ni ya umma, tutafute watu ambao tunaweza tengeneza mpaka lami nini vizuri, iwe kota ambayo pia inaheshimika.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua ya kuwa barabara nzuri haikosi kuwa na changamoto zake. Mpira huu katika kaunti hii ya Bungoma, licha ya vijana wengi kuwa na vipaji, vijana hawa wana changamoto chungu nzima kama vile ukosefu wa uwanja wa kuchezea mpira huu wa vikapu, ukosefu wa jezi, viatu, kati ya changamoto mbalimbali. Balozi Big Ted akitaka shirika la NBA na serikali kuu kuingilia kati ili vijana hawa wapate kupigwa jeki.
Hii ni changamoto kubwa sana ya mchezo wa mpira wa vikapu. Vile unajua ya kwamba association ya NBA imekuja mpaka Kenya, tuko na NBA Africa, na kuna vitu ambazo wamekuwa wakifanya kama kujenga courts na kila kitu, na tungependa kuomba sana NBA Africa kama wangefikiria hata pale kama Webuye na pia other counties ambazo hazina viwanja vya umma kutumia kucheza. So tuko hapa, tuko na timu nne leo tutacheza round robin, timu nne kumenyana, alafu tutakuwa na mshindi, watatuzwa pesa na pia tuna kikombe na kila kitu kitafanyika kesho.
Akizungumza nasi, msimamizi wa kundi la Chetambe Bulls Brian Ojama hakusita kumshukuru mwandalizi wa mpira huu wa vikapu Salim Waziri kwa kuandaa mchuano wa kuafiki malengo ya baadhi ya vijana katika eneo hili la Webuye na kaunti nzima ya Bungoma.
Mimi ningelipenda kuchukua fursa hii kushukuru Salim Waziri na wahusika wote, the other stakeholders, kwa kutuorganizia tournament kama hii. This is the second time we are having the basketball. We had the basketball last year, so this time pia wametuletea. Na sisi tunawashukuru tu kwa sababu tunasema kwamba watu kama hao ndio ambao wanasaidia talanta ina grow. We have very good talent ya basketball hapo Webuye. Lakini my only other appeal ni kwa county government, governor wetu Lusaka, wabunge wetu na all the stakeholders tu, wahisani wema kama hata even the Giants of Africa ambao huwa wanatengeneza courts in different places. Waje watusaidie pia sisi, watusaidie hapa basketball court ndio tuzidishe talanta hii yetu ya basketball.
Balozi Big Ted aidha ameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuingilia kati na kukarabati baadhi ya viwanja ikiwemo uwanja huu iweze kupigwa lami angalau vijana hawa wapate mahali hitajika pa kuchezea mpira huu.
Hapa Webuye town hakuna kiwanja chochote cha public kutumia kucheza mchezo wa vikapu. Serikali ya county iweze kuangalia vitu kama yeye. Haiwezi kuwa ya kwamba county mzima na town kubwa kama Webuye ndio kiwanda kilifungwa, kiwanda hakiko, lakini watu wako, vijana wako, kila mtu yuko hapa. Na hizi ni vitu ambazo kama wakati wa Krismasi tungekuwa tunakuja hapa tunafurahia, tunacheza.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye East, kaunti ya Bungoma.